Warumi 10:14. Kama una Biblia yako naomba tusome kwa pamoja tu. Okay, iko hapo. Kwa naomba tutasoma kwa pamoja kwa sauti za watu ambao hawako cool. Amen. So can I count 1 2 3? 1, 2, 3. Twende. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Na hili ndilo neno la Bwana, ninaomba tulipokee katika jina la Yesu. Amen. Sasa ninataka kuongea kitu ambacho nimekiita kabili vikwazo. Unaweka mkato, sema habari za Yesu. Kuna vikwazo huwa vipo vinasababisha watu wasiseme habari za Yesu. Kwa hiyo kabili vikwazo, mkato, sema habari za Yesu. Nadhani kusema habari za Yesu kwenu ni kitu muhimu sana, kwa sababu mmeshajiita mji, jiji, ni jiji. Mmeshajiita jiji. Sasa jiji linatakiwa liwe na watu wa kutosha eti. We are already many, lakini tunahitaji idadi kubwa zaidi ya watu, kwa sababu tunachokiona hapa ni kitu kikubwa sana ambacho Mungu anataka Destiny ifanye, kanisa hili lifanye. And if you want to do big things, it starts with a person, lakini you need people. Na Bwana atawaleta kupitia wewe katika jina la Yesu. Tunakabili vikwazo, tunasema habari za Yesu. Sasa ngoja nirudi kwenye andiko tulilolisoma. Andiko linasema hivi, wamwiteje yeye wasiyemwamini? Ndugu zangu, nilitaka kuwakumbusha dunia kwa sababu haimwamini Yesu huwa haimuiti Yesu. Wana mahali huwa wanaenda kutoa solution zao. Wewe ukibanwa unakuja unapiga magoti hapa, ukitoka una solution. Yeye akibanwa anaenda kunywa pombe, they go to drink. Akibanwa anaishia huko kutafuta wa kulala nao. Why? Stress nimeenda kuziondoa. Akibanwa ataenda kuiba. Akibanwa ata compromise. Na wako wengine akibanwa anaondoa uhai wake. I don't see hope in life. So kwa nini niendelee kupoteza muda hapa duniani? Tunashinda tunafanya counseling za aina hiyo. Lakini kazi ambayo Mungu ametupa ni kwenda kuwapelekea ambaye watamwamini ili wawe wanamuita. Solution nyingine ambazo ni za kuharibu maisha yao wasizifuate tena, wawe na ambaye wanamkimbilia mwenye solution zao. Mchungaji amesema hapa, Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa wao huwa sio kimbilio, kwa wao wana makimbilio mengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tukate viambaza, tunataka tukabili vikwazo, tunataka tuvivunje vunje vikwazo, alafu twende tukawaambie kuna ambaye mnaweza mkamkimbilia nyakati ambazo hamuoni majibu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema kwamba wamwaminije kama hawajamsikia? Somebody has to tell them. Biblia inasema imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia. Kwa ili wamwamini lazima wasikie. Watasikiaje? Ndio swali la mwisho. Watasikiaje pasipo mhubiri? Na ndio maana Destiny City Church, every church member ni mhubiri. Ngoja nirudie, every church member ni mhubiri. Nisaidie, mgeukie mhubiri mwenzie aliyeko hapo mbele yako, mwambie mhubiri mwenzangu, utatangaza habari za Yesu. Mwangalie vizuri, mwangalie vizuri usoni, mwangalie vizuri. Anajiona mhubiri au kwa sababu kuna mwingine anasema mhubiri mwenyewe ndo mimi. Mgeukie tena, mwambie hivi, wewe ni mhubiri mwenzangu. By the way, muulize tangu mwezi umeanza umeleta wangapi? Umeleta wangapi? Umeleta wangapi? Kuna mwingine ndo anaangalia mbele, yuko focused na Bwana wa mabwana, hataki kelele.
Hii ni maelekezo kutoka madhabahuni, toa majibu. Umeshaleta wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Ili wasikie waweze kuamini, wanahitaji mhubiri aseme nao. Na mhubiri amekaa mahali hapa siku ya leo. Alafu by the way, utahubiri na mimi hata kwenye ibada hii. Kwa you will preach to your neighbor sana tu kwenye ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesema tunataka tukabili vikwazo kwa sababu huwa kuna vikwazo ili tuseme habari za Yesu. Kuna vikwazo vitano ambavyo nakwenda kuvizungumza mahali hapa. By the time tunamaliza, I believe, ninaamini wiki ijayo unakokota watu unawaleta wa kutosha tu hapa, kwa sababu viambaza vimedondoka chini. Hakuna tena kizuizi, tunakwenda kuambia watu habari za Yesu. Amen. Cha kwanza kwenye vikwazo hivyo ni hofu. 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 Huu mdude ni mdude mkubwa sana. Alafu Bible inasema hatukupewa roho ya hofu. Kumbe hofu ni roho. Aha. Ukienda kwa psychologist wataizungumzia kisaikolojia. Lakini toka madhabahuni hapa mimi najua ni roho ile. Kwa sababu Biblia imesema hatujapewa roho ya nini? Ya hofu. Kwa nitaeleza hapo chini tunaishughulikiaje. Lakini hofu ni roho. Na tunaikataa katika ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa ukiona watu unatetemeka. Unatoka hapa jasiri kama simba kwenda kuambia habari za Yesu. Kwa hiyo hofu, kuna vitu kadhaa nitavizungumza kwenye eneo la hofu. Cha kwanza kinahusiana na swala la maarifa. Unajua nini? Watu wanajiuliza, mimi sijasoma Bible mwanzo mpaka mwisho, nitamhubiria nini mtu mimi? Nikipigwa maswali nisiyoyajua. Kwa hiyo anaona namna nzuri ya kuishi kwa hekima ni kukaa zako kimya, usiende kuyaamsha usiyoweza kuyamaliza. Nyamaza zako cool. Sasa shida ni kwamba cool huwa inaendaga na neno full. Inakuwa mbaya kweli. We are not cool. Bwana Yesu asifiwe. Hatukaagi kimya, sisi ni wavurugu popote tulipo. Kwa hiyo nikukumbushe, hauhitaji theology ya Bible kuhubiri habari za Yesu. Hauhitaji kuwa graduate wa bachelor ya arts katika theology kuhubiri habari za Yesu. Nitakupruvia kwa kukupa maandiko. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 43. Yohana sura ya kwanza mistari miwili tu, 43 na 45. Biblia inasema hivi: siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya. Nani huyo? Yesu. Naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia nifuate. Alikutana na Yesu, Yesu akamwambia nifuate. Kilichofuata mstari wa 45, Biblia inasema hivi: Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Sijasoma mistari iliyofuata, lakini alimchukua Nathanaeli akampeleka, twende kwa Yesu niliyekutana naye. One encounter with Jesus, bila kugraduate shule ya Bible school ya miezi 6. The guy said, huyu niliyekutana naye, hizi habari siwezi kukaa nazo. Nathanaeli, njoo muone yule aliandikwa na kina Musa. Ndugu zangu, injili ndio kazi hiyo tu, ni rahisi kiasi hicho. Unahitaji basic knowledge na ushuhuda. Basic knowledge with a testimony. Na basic knowledge ni story ya uokovu, na haiko ngumu, ni rahisi sana. Mungu alimuumba mwanadamu, lengo lake ilikuwa awe na mahusiano naye, sio tu mahusiano, na ushirika wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanadamu akatenda dhambi. Kwa sababu ni wa upendo sana Mungu akaweka utaratibu wa namna ya kumrejesha mwanadamu kwake. Ndio maana akamtoa Yesu afe kwa ajili yetu. Kwa hiyo Yesu alikwenda msalabani kulipa penalty ambayo tulipaswa kulipia. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Kwa hiyo alienda akalipa mauti ili sisi tupate kilichokuwa kimepotea, mahusiano mazuri na Mungu na ushirika wa karibu na Mungu. Kwa hiyo wokovu ni zawadi. Somebody paid for it. Haulipii kitu mara mbili, labda kama mnalipia viwanja Dodoma mara mbili. Maana huko Dar es Salaam tunalipishwa viwanja mara mbili. Ukuta kauziwa huyo alafu wewe unaenda anakuuzia tena. Wokovu ni tofauti. Alishalipa Yesu. We receive it as a gift. Biblia inasema ni kwa neema, lakini kwa njia ya imani. Unaweka imani kwa kazi aliyoifanya Yesu msalabani, halafu unaletewa bure. Kwa hiyo unamwambia mtu kitu rahisi kama hicho, and then you put your own testimony. Umemaliza. Yaani ile ni alikuwa mahututi, sasa unamalizia kabisa. Unamwambia sikuwa hivi. Yesu alikonitoa ni mbali. Sikuwa na furaha. Sikuwa najisikia utoshelevu ninaousikia leo. I was not this way. Yesu amenitoa mbali. Yesu amenibadilisha. Unaeleza ulivyokuwa, unaeleza ambacho amekufanyia sasa. Alafu shetani huwa ni mwongo sana. Kuna watu huwa anawaambia kwa sababu ulizaliwa kwenye familia ya walokole, huna ushuhuda mzito unaotisha wa kumuokokesha mtu. Si unajua hiyo? Wako hapa hata sasa hivi ninavyoongea. Mimi nina ushuhuda gani sasa mimi? Kwamba nilikuwa naiba kalamu ndio ushuhuda kweli wa kumuokokesha mtu? Ndugu zangu nisikilize, ushuhuda wako ni nyenzo ukiutoa, aliyeushika ni Roho Mtakatifu, ndiye ambaye anautumia kufanya kazi. It doesn't matter unaonekana ni mdogo kiasi gani. Sema salvation story and put your own testimony and then see what the Lord will do. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni yule mama Msamaria, kakutana na Yesu. Yesu anajua stori yake yote, lakini anamwambia nenda muite mume wako. Anasema sina mume. Anasema unaongea ukweli. Hauna mume, wale watano hawakuwa wa kwako, na hata uliye naye sasa si wa kwako. I perceive you are a prophet. Natambua wewe ni nabii. Akasema mimi ndiye. Akakutana na Yesu pale. The following thing, alikimbia kwenda mtaani, nenda kijijini, akakokota kijiji, akamletea Yesu mkutano wa Injili, Yesu alipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, unaweza ukawa hujaweza kuongea na mtu kabisa mpaka akaokoka, lakini you can tell that person, twende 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 Destiny, twende twende kanisani kule, alafu utakutana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, umekuja kanisani kwa muda mrefu, si ndio? Na wengine haujaanzia hapa Destiny. Kuna kanisa ulikuwa. You have been in church for a while. Wewe na huyu mama Msamaria, wewe ni zaidi sana. Una kitu cha kuambia watu. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri mwenzangu nisaidie, mgeukie jirani yako mwambie hivi, wewe na mama Msamaria wewe zaidi sana. Ushasikia sana. Sasa visijae ndani yako tu. Endelea kumwambia. Utapata utapia mlo. Nenda ukaviteme kule. Nenda ukaviongee kule. Watu wanavihitaji kule. Bwana Yesu asifiwe. Hofu nyingine ukitoka hapo kwenye maarifa, hofu nyingine ni hii hapa. Watu ni wagumu. Sasa kuna mtu anasema watu ni watata, yani anaweza akakuharibia heshima yako yote ukianza kuongea naye. People are hard. Kwa tunawaogopa. Tunawaogopa wenye hela. Tunaogopa watu maarufu. Tunaogopa wenye nafasi fulani kubwa. Tunaogopa ambao umri wao ni zaidi sana na sisi. Tunaogopa wale ambao ukimwangalia hata uso hautoi ushirikiano. Ndio ulikuwa unasemaje? Sasa nilikuwa nakuamkia tu mzee. Ya, shikamoo. Natoa shikamoo mara ya tatu. Hofu unatetemeka huko miguu. Watu ni wagumu. Kwa siwezi kuwahubiria. Leo ndugu zangu nimekuja na habari njema. Ngoja nikusomee mstari alafu nikwambie hiyo habari njema. Twende kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Kulikuwa na mwanamke mmoja tajiri. In fact huyu ndio mwanamke wa kwanza kupokea injili Ulaya. Sehemu inaitwa Macedonia, mji wa Filipi.
Biblia inasema hivi, Matendo ya Mitume 16:14 mpaka 15. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza nimemsikia Lydia humu ndani eh? Si ndio eh? Mshangilie Bwana Lydia. Wewe utakuwa na hela sana wewe ninavyoonyesha. Anasema mwenye kuuza rangi ya zambarau. Huyu alikuwa anauza vitu vya thamani sana. Mwenyeji wa Thyatira, mcha Mungu, akatusikiliza. Sasa soma yale maneno yanayofuatia baada ya akatusikiliza. Ambaye moyo wake ulifunguliwa na nani? Na Bwana. Rudia hayo maneno, sema ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana. Sasa sikiliza watu wa Mungu. Alipowaona kina Paulo hakuwasikiliza maneno yao kwa sababu anajua wana ushawishi mkubwa. Aliwasikiliza kwa sababu aliyeufungua moyo wake Lydia alikuwa ni Bwana mwenyewe. Somebody is out there. Ukimwangaliaga sura ni ngumu, lakini wewe nenda, sio kama savior, nenda kama mtumwa wa Bwana uliyetumwa kusema tu. Wewe hujafa kwa ajili ya mtu yeyote msalabani. Wewe unachoenda, unaenda kudeliver ujumbe. Halafu acha Bwana afunguae mioyo ya watu aufungue moyo wa mtu huyo mgumu, na utaona jinsi ambavyo anakuambia niongoze sala ya toba, na muhitaji Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumejitwika mzigo usiokuwa wa kwetu. Haujafa msalabani kwa ajili ya yeyote. Wewe umetumwa na aliyekufa msalabani, na yeye ndiye afunguaye mioyo ya watu wakusikilize. Kama Lydia moyo wake ulifunguliwa na Bwana asikilize. Nisikilize, hata lecturer wako anaweza moyo wake Bwana akaufungua akusikilize. Bwana Yesu asifiwe. Sitasahau nikiwa mwanafunzi mdogo sana, kidato cha 5, mwalimu mmoja mtata. The true definition ya utata ni yule bwana. Yaani kama ushawahi kukutana na watu watata, inawezekana cha mtoto kuna huyo mwalimu wetu wa chemistry mtata. Sasa nimejaribu kuwa karibu naye. Siku moja nimeenda nyumbani kwake, kwa sababu nilikuwa nafika nyumbani kwake, rafiki. Ah, mchungaji. Naita mchungaji. Sasa siku hiyo nimeenda sikumkuta. Kakuta mke wake. Mke wake kuniona pale, kaanza kueleza matatizo ya nyumbani. Akasema, kumbe yule mwalimu mtata naye ana matatizo nyumbani kwake. Oh, ni nini? Wamepata mapacha. Vitoto vidogo. Kwa akaniambia, tukiwa tunalala huwa tunaviweka katikati. Mimi huku, baba kule, ili visije vikafanya nini? Visije vikasafiri mpaka chini. Lakini jana tumekuta mmoja chini ya kitanda. Nikasema, walitembelewa hawa. Walitembelewa. Kuta kitoto kimoja kichanga chini ya kitanda. Wanashtuka hivi, kiko kinalilia huko. Amevukaje baba aliyelala upande wa huku wa kushukia akafika mpaka huko chini? Hiyo haielezeki kwa chemistry hiyo. Hiyo kuna watu tunaweza kuielezea kwa elimu nyingine ya huko juu. Nikamwambia mama, sikiliza, tunaomba hapa, alafu hawa watoto hautawakuta chini ya kitanda tena. Huyo mwanafunzi wa form 5 eti niko naongea pale, namaliza kuomba na sepa zangu. Kwani shida ni nini jamani? Kuna nalipa shilingi ngapi kuongea maneno ya imani pale? Kwa nikakamua maombi pale. Aliyeniletea ushuhuda ni mwalimu mtata. Ndio nakutana naye siku moja kwenye corridor. Ya, mchungaji. Tunashukuru Bwana. Tunashukuru sana. Tunashukuru Bwana. Mama aliniambia alikusimulia lile tatizo, kwa kweli hatuja experience tena. Imekuwa ni weeks sasa zimepita. Endelea kushika huyu Yesu Bwana. Nikachomekea hapa, mwalimu, huyu Yesu mnaweza mkawa naye pale ninyi wenyewe. Watu wako wanasubiri niseme alipiga magoti nikamwombea. Hakupiga magoti, watu wa Mungu. Mama amesema mbegu iliingia, si ndio eh? Basi niliacha mbegu nimepanda. Lakini I dared to speak to him. Form 5 student. Huyu Yesu mnaweza mkawa naye nyumbani na mkawa mnaomba wenyewe. Nakuelewa bwana, nakuelewa sana. Haya, asante sana. Na majukumu mengi, ngoja niende huko ofisini. Akasepa. Nikasema kaelewa somo. Hawezi akadespise Yesu tena.
Atamtambua Yesu. Ndugu zangu, ambaye anatafuta watu awaokoe ni Yesu. Wewe ukijitoa kwenda kufanya alichokutuma, una backup yake. Sikiliza ambacho Biblia, moja ya mistari naisimamia sana. And even today I believe God, kwa sababu nilikutana na andiko hilo kwenye Biblia ya kwamba kuna kitu Mungu atamfanyia mtu fulani mahali hapa kwenye ibada hii. Andiko linasema hivi, walikwenda huku na huku wakihubiri Injili, na Bwana akiwa pamoja nao alilithibitisha lile neno walilolinena kwa ishara nyingi zilizoambatana nalo. Huwa yuko hivi, ukienda kuongea na watu anakuwa na wewe pale. Anachosubiri ni kuthibitisha kile unachonena kwa ishara zinazoambatana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika, sikilizeni, ondoeni hofu. Ukifika ukakuta watu ni wagonjwa pale, hiyo ndio hiyo hapo Marko 16:20. Ukikuta watu ni wagonjwa na wanaonekana ni watata, mwambie naweza nikakuombea na Bwana atakuponya. You have the backup. Na Bwana akiwa pamoja nao alilithibitisha lile neno walilolinena kwa ishara nyingi zilizoambatana nalo. Trust me, kuna vitu utaondoka watakupigia simu, lile tatizo halipo tena, ile shida imeondoka. The next time wanakuita, hata kama awamu ya kwanza hawakukubali kuokoka, watakuita ukawaombee sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie, mgeukie jirani yako mwambie hivi, Mwokozi ni Yesu. Wewe umetumwa tu. Usitake kuokoa mtu. We peleka ujumbe tu. Na Bwana akiwa pamoja nawe atalithibitisha hilo neno unalolinena kwa ishara zitakazoambatana nalo. You believe that? Unaamini hilo? Nauliza, unaamini hilo? Nauliza, unaamini hilo? Sasa leo ukitoka ukienda kule, wewe anza kuongea tu. Wewe anza kuongea ukijua nina backup ya jamaa, anasubiri tu nikisema athibitishe, nikinena athibitishe. Kuna miujiza huwa inaitwa attesting miracles, accrediting miracles, approving miracles. Ni miujiza Bwana huwa anafanya kumthibitisha aliyemtuma ya kwamba usimchukulie poa huyu, amebeba ujumbe wangu huyu, we mkubali Yesu leo. And I always believe on attesting miracles. Biblia inasema Mungu ilibidi afanye miujiza kwa mikono ya Joshua kumthibitisha Joshua mbele ya wale watu. Kuongoza baada ya Musa sio kitu rahisi, watu wa Mungu. Wewe ni nani? Unapewa sasa, Bwana amenituma baada ya Musa ndio mimi ninayefuatia. Sasa dogo, dogo, umewahi kupasua bahari wewe? Ilibidi Mungu afanye kitu kinaitwa attesting miracles. Na anasubiri kufanya hizo attesting miracles utakapodea kufungua kinywa chako na kuongea boldly, ukijua sio wewe ila ni yeye aliye pamoja nawe anayetaka kuthibitisha ya kwamba unachoambiwa na huyu ndugu ni kitu sahihi. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Wangapi wanasema ninatoka leo kama simba na ninakwenda kuambia watu habari za Yesu? Nisikie sauti yako ukisema amen. Lakini kuna kingine, watu watanionaje ukianza kuongea mambo ya Yesu? There are people who are still not proud of Jesus. Watanichukuliaje? Yani ndo wale washamba wale. Yes. People's opinion on me. Watakuwa wananichukuliaje? We still have such people makanisani ambao bado wanaona Yesu yani sio wa kuenda naye front sana, yani kuji hivyo, yani naelewa, yani utukiwa, yani kuna namna fulani ya kubalansisha vitu. Achana na balance, you are a cool guy, yani, and we are not cool, sisi tunafanyaga tu. Alafu sikiliza, wale waliokuwa wanatuchukulia poa shuleni leo ndio tunatatua matatizo ya ndoa zao. Wakawa wanaona washamba washamba sana hawa. Leo anakupigia simu, akipiga simu tangu sijui form 5, akipiga simu anakuita mchungaji, na hamjawahi kutana siku zote. Ah, bwana ninaishi bwana, unasemaje? Njoo ofisini. Anakuja anakuwa mtulivu. Wakati ule alikuwa anakuona mshamba, leo anakuja kueleza matatizo ya ndoa. Naambia hii ngoma mbona rahisi tu, nina miaka 11 alafu heaven on earth hapa. Na nafurahia ndoa yangu. Naanza kwanza na huo ushuhuda kwanza. Alafu anakuwa mtulivu. Yaani anakuwa pale mtulivu.
Si ndio? Kwa sababu ndoa ya miaka 3 tayari anaona mawimbi hivi. Mawimbi. Anakuwa mtulivu, lakini alituona washamba. Ndugu zangu, ngoja niseme hiki. Yesu hakuona aibu kufa msalabani akiwa uchi. Hakuona aibu kutemewa mate akiwa anaitwa mfalme. And we are ashamed of him? Watanionaje? Paulo anasema hivi kwenye Warumi 1:16, siionei haya nini? Injili, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Walioko Destiny City Church hawaonei haya injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nisaidie mhubiri mwenzangu, mgeukie jirani yako mwambie hivi, mimi sionei haya injili ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So let me wind up the point, hii point ya hofu. Let me say this. Huwaga tunakuwa na hofu lakini tunafanya hivyo hivyo hofu ikiwepo. Ngoja nikwambie, nikufundishe kitu hiki. Hofu huwa hatuiondoi, hofu tunaishinda. You act despite fear. Inaitwa courage. Na you are already courageous. Wako wafanya biashara mko mahali hapa? Naomba nione mikono yenu, mjasiriamali, mfanya biashara uko mahali hapa. Wakati una venture kwenye hiyo biashara yako mpya fulani hivi, unaanza ujasiriamali fulani, haukuwa na uhakika sana kama vitatana utakuwa vizuri. Ulikuwa unaenda ukiwa una imani kwamba Bwana, kuna watu wamepiga hasara kwenye vitu vya aina hii, lakini mimi najitupa tu humo ndani. You act hata kama hofu ipo. Tunasema hivi, solution ya hofu ni tendo. We fanya. Yaani kadri unavyo delay kufanya ukiwa unaogopa, ndio unazidi kuiwekea mbolea hofu, inakuwa kubwa zaidi. Wajanja wanafahamu, unaposikia hofu ndio unaenda kufanya hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilisema mwanzoni, hofu ni roho. Kwa hiyo hatusemi tu tendo, maombi ni muhimu. Kuna watu tuna hofu za ajabu sana. Niongea na mtu mmoja anasema ameenda kunegotiate business deal, akaanza kulia mbele ya watu. Imagine umekaa kwenye meza ya negotiation ya deal la kibiashara, afu anakuambia ndio sasa, ulikuwa unasemaje sasa? Mdomo unatetemeka. Kilichomliza ilikuwa the feeling kwamba yani mpaka niko mbele ya wateja ila naogopa kuongea. Kaanza kumwaga machozi. Huwezi ukaniambia hiyo kitu ni psychological nikakuelewa. That's a spirit. That's a spirit. Na spirit dawa yake huwa ipo. Tunatumia mamlaka tuliovishwa kama watoto wa Mungu kuielekeza mahali pa kwenda. Zile ni roho na zinasikia, na kuna mahali huwa zinakwenda tukiziamuru. We are casting out the spirit of fear. Tunatembea tukiwa bold enough kwenda kuambia watu habari za Yesu. Nimeokoka wiki iliyopita, hamna shida. Mama Msamaria ilikuwa hapo hapo. Kamaliza kumpokea Yesu kawa mwinjilisti pale pale. Huyu Filipo muda huo huo ameencounter Yesu pale pale, amekwenda akamwambia Nathanaeli, twende ukamuone Yesu aliyeandikwa na Musa. I don't need a degree ya theology. I don't need to be in church kwa miaka 3. Nahitaji tu niwe nimekutana na huyo Yesu na ameyagusa maisha yangu. That's enough. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimsikie mtu anayepokea kitu mahali hapa akisema amen. Sisi tutamaliza point ya kwanza ilikuwa hofu, na ndio hapo sasa ndo point ya kwanza imeisha. Ya pili, hatia. Hatia. Moja ya vikwazo vinawafanya watu wasiende kuambia watu habari za Yesu ni hatia. Mimi mwenyewe najiona mdhambi. Naanzaje mimi kufungua mdomo kuongea na mtu kwamba unaweza ukampokea Yesu? Kwa kila nikipiga tu, alafu wengine tunafahamiana. Wanaweza kaniuliza, Samueli, kweli mtu wa Mungu leo tunaongea mambo ya Yesu? Naona vijana wengi sana hapa, naamini wako wanafunzi wa vyuo mko hapa. Ndio maana huwa haushuhudii chumbani kwako. Nimewachallenge wanafunzi wa vyuo, mnaachaga wasiofikiwa na injili vyuoni, mnaenda Tandahimba, zinaitwa mission trip. Ile ndio inaonekana ni utumishi, tunaenda vijijini, lakini chumba cha pili hawajafikiwa na injili.
Wanalala club na hamna aliyewahi kudea kuingia mle. Why? Wanakujua. Wanakujua. Kwanza usalimiage, yani unapitaga pale huko bize na Yesu, walokole bize, bize, husalimii. Na kuna zile siku huwa mnapanga zinaitwa siku sio ya ushuhudiaji. Ndio unachukua mbonge la Bible, study Bible wa New Living Translation, study Bible, na lina commentary humo ndani yake. Umelishikilia hivi ndio unaenda kugonga hodi pale. Habari za saizi jamani, mnaendeleaje? Sasa wewe bro, si wewe ndio huwa unakatisha mlango huu hapa. Utusalimii. Guilt ni moja ya adui mkubwa sana. Na leo tuna solution yake hapa. Guilt, hatia. Ndugu zangu, kuna mizigo kwenye haya maisha, lakini moja ya mzigo mzito sana ni hatia. Ni hatia. Nchi za watu huwa hawatumii nguvu sana kugundua aliyetenda hilo kosa ni nani. Simple psychology. Mwenye hatia huwa anajidhihirisha yeye mwenyewe. Nikikusanya watoto nikaweka hapa, kujua aliyeiba hicho kitu ni rahisi sana. Anayejitetea sana. Mimi, sio mimi. Sio mimi. Wakati mwingine yuko cool. Sasa na Suleimani, lete kisu, chinja watoto wagawane. Yani kama ni hivyo bora tukose wote, mgawe tu huyu mtoto. Akasema huyu sio mwanao. Kama kweli alitoka hapa, huwezi ukasema mkate kwa kisu. Simple. Hatia ni mbaya, hatia ni mzigo. Na shetani anaitwa mshtaki na ibilisi ambaye pia ni mwovu. Yaani ni mshtaki mwovu. Unajua kuna mshtaki ambaye sio mwovu, akienda anasema exactly ulichokosea. Shetani lazima aongeze na chumvi. Akifika anaongeza na chumvi. Alafu sasa na ambavyo umeshatubia navyo anavipresenti kama tatizo jipya. Yuko na wewe. Na ndio maana let me tell you this. There are a lot of people, sio kwamba hatia inakutesa kwa sababu hujatubu, ulishatubu. Ila kwa sababu mshtaki yuko na wewe, hajakuachia. Na haujajifunza kweli hii ya kujua kupangua hoja zake. Tunamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimewafundisha, alikuja mtu mmoja akaanza kueleza, mimi yani maombi yangu, ibada yangu inaharibiwa hata nikiwa katikati yale maombi mazito nasikia ibilisi analeta mawazo mabovu. Nikamwambia hata mimi huwa yanakuja. Yani sijui nimekudisappoint mtu wa Mungu, mimi uliyekuja kuomba ushauri kwake, hata mimi huwa yanafanya nini? Yanakuja. Tofauti yangu mimi na wewe, I know how to disarm him anapokuja na silaha yake hiyo ya mawazo mabovu katikati ya ibada. Wako hapa ambao huwa mnapata mawazo ambayo sio mazuri. Ana drop kawazo fulani hivi. Si ndio mtumishi wa Mungu? Sasa, yule dada anaimbisha pale. Sasa kawazo wako hapo. Naambia shetani, sikiliza, I know what you're doing. Na ulishaga feli tangu siku za nyuma. Hautaharibu ibada yangu na sitajisikia guilty. Kwa sababu tatizo huwa sio wazo kudrop. Tatizo ni wewe kudwell kwenye hilo wazo. Wewe kukaa kwenye wazo chafu analoleta ibilisi ndio tatizo. Alisemaga yule akasema ndege kupita juu ya kichwa is not an issue. Lakini akija akaweka mpaka kiota, wewe una shida. Wewe una shida. Nimewafundisha vijana wa kiume. There are times ukiangalia unachokiona kinasisimua mwili. Tatizo sio kuona. Tatizo ni kurudia, kugeuka, kuangalia tena. Ile ya pili inaitwa intentional look. The second look huwa ni look yenye tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawaambia tunaangalia mara moja ile ambayo haukupanga, yani jicho halina pazia, imekukuta tu. Hii hapa uumbaji wa Bwana huo hapo. Sasa umejitokeza wenyewe huo hapo, mimi nikauona pap, nikigeuza jicho ndio nimegeuza mazima. Yende mbele injili hiyo, yende mbele. Woo, sigeuki. Na ibilisi huwa anakuambia we ulichokiona lakini kizingatie hicho. Naambia sigeuki. Najua unavyofanya kazi.
Sasa kuna watu adui anadondosha wazo, alafu unajihukumu wewe badala ya kumshughulikia yeye. So there are a number of people here, makundi kadhaa. Mojawapo ni kweli kuna dhambi umetenda na haujaitubia. Na inawezekana unaogopa hata kutubu kwa sababu you have been in church for a while. It's very simple. Tungekuwa kule mtaani tunasema hivi, wewe zima data, tujizime data, njoo mwambie Yesu na kurudia wewe. Alafu unaenda nje, deep down kule pana amani na Mungu. You speak boldly kwa sababu huna limzigo umelibeba ndani. Kuna wale ambao hujatenda dhambi, ulikwisha tubu, lakini adui yuko anaendelea kucheza hiyo nani hiyo hiyo huo wimbo wa ulichokitenda miaka hiyo. Ameweka repeat pale, ikiisha inajirudia tena, ikiisha inajirudia tena. Kumbuka, kumbuka, kumbuka nini? Nilimfurahia mtu mmoja ambaye alisema hivi, Ibilisi huwa anamwambia bwana, ni kweli nilikosea kwa bahati mbaya, lakini this is a family matter bwana, mimi na baba yangu tutamalizana home. We kinakuuma nini? Wewe unafuatilia fuatilia nini mambo ya familia yetu? Bwana Yesu asifiwe. Akikaa hapa mwambie hivi, issue ya familia yetu wewe unaitakia nini? Mimi tutamalizana na daddy home, napiga magoti na tubu. Na Bible inasema anasamehe na anasahau. Bwana Yesu asifiwe. I read a Bible verse inasema hivi, mimi naam mimi ndiye nikufutiaye makosa yako. Alafu nikajua atasema kwa ajili yangu mimi Samueli, akasema kwa ajili yake yeye Mungu. And I was like, how? How can this happen? Unanifutiaje mimi makosa yangu kwa ajili yako? And I realized when I'm hurting kwa hatia, he is also hurting. Nikiwa naumia kwa sababu ya hatia, anaumia pia. Kwa nini mwanangu anaumia vile wakati nimekwisha kumwekea solution hapo? Solution imelipiwa. Isaya 43:25. I've already paid for it. Kwa nini ateseke wakati nishamtoa Yesu? Why is he paying for something that is already paid for? Kwa hiyo anatamani kweli tumrudie, tumkabidhi hayo mamizigo. Tukifurahi anafurahi pia. Nisoma story ya mwana mpotevu. Watu wengi sana hawajuagi ule ni mfano. Story ya mwana mpotevu ni mfano. Ukifika mahali ukakuta mtu anasema, kwa mfano, nilienda kwa Mangi akanipa vitu bure bwana. Si inabidi uulize alikuwa anaongelea nini ambacho ndio ametolea huo mfano, si ndio? Sasa people don't take the context, wanaanzia kwenye mfano. And let me give you the context. Yesu amekaa na watenda dhambi, yuko anazungumza nao, anakula nao. Watoza ushuru wale na watoza ushuru, Mafarisayo, waandishi, sijui watu gani, those people who were critical critics, wako pale wanasema anajiita mwana wa Mungu, ndo anakaa na watu kama hao. Mama, mama. Yesu akawageukia. Alichotaka kuwaonyesha ni picha ya baba yao wa mbinguni, hawa watu anawatazamaje? Akawapa mifano mitatu. Wa kwanza akawaambia, ukiwa na kondoo 100, 99 wapo hawajapotea, lakini mmoja akapotea, unafanyaje? Unaenda kumtafuta, na ukimpata unakuja umembeba, unaita na marafiki, mnafanya sherehe. Akasema hivi, vivyo hivyo mbinguni ni sherehe mwenye dhambi mmoja anapomrudia Baba. Bwana Yesu asifiwe. Hakuishia hapo, amemaliza kuwapa mfano wa wanyama. Kwa wao wakati ule wanyama walikuwa na maana kubwa sana. Akaona awape mfano wa fedha pia. Majamaa apenda hela. Akaambia mwanamke akipoteza shilingi, coin, akipoteza coin. For years nimekuwa natafuta, unapotezaje coin halafu usafishe nyumba nzima kuitafuta? Ina thamani gani hiyo coin? And I came to learn, wakitolewa mahali walikuwa wanavalishwa kama wewe leo unavyovalishwa pete ya uchumba, walikuwa wanavalishwa kamba fulani ambayo kuna coin zina matundu zimewekwa kwenye hiyo kamba, kwa hiyo zinakuwa zimezunguka around the head. Ikipotea hata moja katika zile coin ni sawasawa na mtu aliyeenda akavua pete.
Unaonekana kahaba, unaonekana ni mtu wa ovyo kabisa, na ungeweza hata kufa kwa kupigwa mawe. Kwa huyu mama amepoteza koini moja, kwake kuipata ilikuwa ni ishu muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema safisha mpaka nyumba, anatafuta coin. Ukiiona unaita mpaka watu, mnafanya sherehe. Nilikuwa najiuliza mahesabu tu ya kawaida, coin unahitaji mpaka watu ufanye sherehe? Yaani umepata coin unatumia hela kiasi gani ya kufanyia watu sherehe? Kumbe ina maana kubwa sana ile coin. Alivyomaliza hiyo mifano, ambayo mifano yote ina kilichopotea na anayetafuta kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kondoo kapotea, kuna mtu mwenye kondoo 100 anaenda kumtafuta kondoo aliyepotea. Kuna koini imepotea, kuna dada au mama lazima aipate. Akaja kutoa mfano wa mwanadamu. Long story short, mnaifahamu story ya mwana mpotevu kuanzia mstari wa 11. Dogo ameenda ametapanya mali alizokuwa amepewa na baba. Lakini mstari ambao huwa naufurahia sana, mstari wa 17. Biblia inasema hivi, alipozingatia moyoni. Hebu sema alipozingatia moyoni. Sisikii sauti zenu eti watu ambao mna vurugu za Roho Mtakatifu. Alipozingatia moyoni. Kiingereza huwa kinanifurahisha. Kuna sehemu inasema when he came back to himself, when he made up his mind, when he came back to his senses, akasema no, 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 no. Siwezi kuendelea kuteseka. Alafu nyumbani kwetu baba ana vingi, wanakula mpaka wanabakiza, alafu mimi niteseke huku namna hii. I cannot live maisha namna hii. Mstari wa 20. Okay, hapo katikati alipractice kabisa mpaka sala ya toba. Nikifika naambia baba, nimekosa kwako lakini nimekosa kwa mbingu pia. Akaipractice ile. Alienda amefanya rehearsal kabisa ya atakachoongea. Mstari wa 20 huwa unaniburudisha pia. Bible inasema akaondoka. Let me tell you something. There are people who zingatia moyoni but they don't ondoka. And some of them wamekaa kanisani kwa muda mrefu. Let me speak to a certain soul hapa. I feel this. You are in church for a while now. Na vijana ninaona mahali hapa, unajua kabisa niko kwenye a very toxic relationship. Moyoni huwa unazingatia this thing, no. Si, hapana, hiki kitu sio. Ulichomiss ni kuondoka. I will make a step and stop this. Kuna mtu your step was to go and search for mama mchungaji. Mama, nimekuwa natubu mwenyewe chumbani, but now I need to confess kabla hata sijafanya maombi ya kumwambia Mungu anisamehe. I need an accountability system. Somebody who will be asking me, unaendeleaje? Nikiwa form 2 nasoma Tabora Boys, tunaenda kwenye joint mass. Tabora Boys, ngoja niwaambie, tulikuwa tukiona msichana anakatisha, wote wanatoka bwenini wanasimama pale kwenye makorido, makelele. Tumeenda kule kwenye zile joint mass, mnakusanyika shule mbalimbali na wasichana Tabora Girls wako hapo na nini. Form 2 unarudi umechanganyikiwa. Mi sitaki kuwa mlokole fake ndugu zangu, mi niko mkweli hapa. Unarudi umechanganyikiwa. Bwana Yesu nitakase. Yaani umetoka ibadani unaomba utakaso njiani, unarudi nyumbani. Nikamwambia rafiki yangu fulani, bwana mimi nina tatizo, tamaa. Guess what? Akanitiatia moyo pale kwa mwenyekiti wa fellowship yetu. Sitasahau, baada ya muda nakutana naye hivi, akaniuliza eti unaendeleaje na lile tatizo lako la tamaa za mwili? Aya. Nikasema hii ni nini sasa? Ngoja nikuhakikishie, mama mchungaji hata kuuliza hivyo. We binti uliyeko mahali hapa, mama mchungaji hata kuuliza hivyo. Ana hekima ya kutosha ya namna ya kukufuatilia bila kukuuliza lile tatizo lako la kujichua unaendeleaje. You have been making up your mind 1,000 times. What you're missing ni step kuondoka.
Mwana mpotevu akaondoka. Vitu vilivyonigusa, na achana naye mwana mpotevu na muangalia baba yake. Bible inasema akiwa angali mbali baba yake alimuona. Sasa nilijiuliza maswali, sijui kama na nyewe huwa mnajiuliza maswali mkiwa mnasoma maandiko. Baba alikuwa nyumbani, anayetokea mbali ndio alitakiwa awaone walioko nyumbani kwanza. Lakini aliyeanza kumuona mwenzie ni baba. How? I went further, nikajiuliza hivi, baba ambaye kule mbele naona anawaambia leteni ndama aliyenona, ana mifugo hapa hapo nyumbani. Hiyo nyumba ina fence. Alimuonaje na nyumba ina fence? I realized always alikuwa anachukua kijana mmoja mtumwa, anamwambia twende tutembe tembee, labda mwanangu amekuja yuko hapa jirani, lakini anaogopa kuja nyumbani kwa sababu nimekosea. Na inawezekana kuna siku alitembea naye akasema sio yule. Kijana akamwambia baba, macho yameanza kuchoka, yule sio Samueli. Sawa basi turudi nyumbani. On this particular day, as he was walking around, no, siku zote mmeniambia sio yule, ni yeye yule. Yule ni yeye. And the next thing the Bible says, akamhurumia. Wakati Mafarisayo wanawaona kama kinyaa mbele ya Yesu, Yesu anaportray picha ya Baba wa mbinguni anavyowatazama wale watu. The next thing, sio tu alimhurumia, Biblia inasema akamkimbilia, akakimbia mbio. Nimekuwa nawauliza vijana, mara ya mwisho kumuona baba yako anakimbia ni lini? Lini? Labda kama alikuwa anafanya mazoezi. Yaani kwamba lilitokea jambo urgent, yani mnakimbiaga vijana, si ndio? Hey, wait, why pale? Why pale tunakuja. Na kwa kacha yao mtu mzima kama yule kukimbia alikuwa anashusha heshima yake. This is what he said, kwa ajili ya mwanangu nichukulieni mnavyotaka kunichukulia, I will run for him. The next thing, Biblia inasema alimwangukia shingoni. Huko nyuma nilivyosomaga mara ya kwanza nikasema kapigwa kabali huyu. Ile haikuwa kabali ndugu zangu. Alimkumbatia. Lile ni kumbato. Ushawahi kukumbatiwa? Akaambia wasaidizi, nipe vazi lililo bora. Vazi lililo bora inaitwa haki. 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 Bible inasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Bwana anamvisha mtu haki. The moment you say yes to him, unavishwa haki, unaitwa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili akasema lete pete, mvishe pete huyu. Pete ndugu zangu ni mamlaka. Sema mamlaka. Rudia tena, sema mamlaka. Sikiliza, alikuwa anamwambia hivi, nataka huyu bwana mdogo huyu aliyekuwa amepotea akikatisha kwenye compound za hii nyumba, watu hao wanasema sio tu baba yake ndio bosi wetu, huyu naye ni bosi wetu pia. Akitoa maelekezo tutayatii pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sisi, kwa context yetu, in the realm of the spirit, tunapotembea kwenye compound huko kwenye ulimwengu wa roho, tunaamuru mapepo, sikiliza, toka, na linasikia amri hiyo linatoka. Kwa nini? Kama watoto wa Mungu tumevishwa pete. Akuishia hapo, akasema mvishe viatu. Mvishe viatu. Rejesha heshima yake. Nataka aonekane hapa. Mtumwa havai viatu, mtoto anavaa viatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto anavaa viatu. Na wasikuchukulie poa mwanangu. Na ndio maana tutaenda jinsi tulivyo, lakini hata tuacha vile tulivyokuwa. Atatubadilisha tufanane na watoto wa familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini nimekaa hapo sana? Let me wind up this point. Nyingine nitazipita tu kwa haraka haraka. Let me wind up this point. Kwa nini nimekaa hapo sana? Kwa sababu hii hapa. Naomba unisikilize vizuri mtu wa Mungu. Ambacho hauja experience huwezi kumpa mtu mwingine. In fact, kuna watu mtahubiri injili ngumu sana ya vitisho na nini, kwa sababu you have never encountered that love of God ambayo huhitaji manguvu mengi sana kumtisha mtu. Kwa sababu kuna wengine kitakachosababisha watu wasiokoke, umeenda kama ugomvi. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe unajiona like, yani mimi huu wokovu niliununua. Kwa sababu Kuna bidii nimeweka. We don't pay, we pay nothing. We pay zero. We pay zero. Somebody paid for it. Hallelujah, watu wa Mungu. He already paid for it. We are receiving it as a gift. In fact, ana shauku atusamehe, atupe huo wokovu. Mungu anatupenda. Na ukiwa una ufahamu huu, hata namna unahubiri inabadilika. You share the love of God. You don't go kugombeza watu. Umeona vitu vya ajabu watu mpaka utaokoka uokoke. Kwani imekuwa vita, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mathayo 28:18 mpaka 20. Biblia inasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa. Alikuwa anatangaza kwanza ili tujue anayetutuma ni nani. Halafu akasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Akasema mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kushika kweli yote. Alafu akamalizia kwa kutoa bonge la ahadi, na tazama mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Ndugu zangu, waliokuwa wanaambiwa pale ni watu wote. Mgeukie jirani yako, mhubiri mwenzangu, mwambie hivi, agizo hilo ni kwako pia. Rudia tena mpaka akuelewe, mwambie agizo hilo ni kwako pia. Mwambie agizo hilo ni kwako pia. Pointi ya 4, changamoto nyingine au kikwazo, muda. Pastor, unajua nilivyo tight, muda sina, nimebanwa. Nimebanwa. Alafu kuna excuses zingine bwana, utasikia yani baada ya kufunga ndoa yani majukumu yanaongezeka. Nimekuwa promoted sasa, yani mambo ni mengi. Promotion. Utapata demotion ili mambo yasiwe mengi, ili ukashuhudie. Ndugu zangu, let me say this up front. Nilisema hili awali kabisa. Haunaga muda, you have to schedule. Yaani chochote cha maana huwa tunakitengea muda kwa makusudi. Vitu ambavyo vinachukuaga muda bila kupangiwa ni vitu vya ovyo. Nikukumbushe, ni machallenge ya TikTok yasiyokusaidia chochote. Yapo mazuri, lakini mengine zinaitwa time wasters. Scrolling. Hivi mmegundua siku hizi mkikaa tu mahali mkapata kautulivu fulani, utasikia kule hii ni hatari sana. Everybody is scrolling. Huyu anasikiza hapa, mwingine yuko pale. Unasikia kicheko kingine kinatokea kule, kingine kile, ni memes tu hizo, ni nini, ni vile comedy content zinaitwa. And the same person anakuja anasema, yani niko tight ofisini pastor. Yani usione hivi tunabanwa mpaka overtime. Nisaidie, mgeukie jirani yako mwambie overtime. Bwana asifiwe watu wa Mungu. You can schedule time for it. Alafu kila kitu chako muhimu umekiwekea mifumo fulani ya kukusaidia ukiweze, si ndio? Mambo ya kazini umeweka mpaka reminders. Wanafunzi mmeweka ma reminder. Unaweka maalamu ya kukuamsha usome saa 10. Why it is important to you? Chochote ambacho ni muhimu kwako utakiwekea utaratibu fulani. Alafu una fursa nyingi sana mbele yako ambazo hazihitaji hata utengeneze muda wa ziada. Kwa mfano, kuna watu mko mna hang nao pale around, mnasubiri kitu fulani. Kati ya mida huwa tunaipoteza ni mida kati ya jambo na jambo lingine, when we are waiting for something. Kati ya mida tunaipoteza ni mida tunayosafiri. Kati ya mida tunayoipoteza ni mida ambayo tumekaa tu pale na kuna watu wamekuja, labda ni nyumbani wako pale, and then tuko tunachati tu. I'm wasting that time. Ninge throw kitu fulani cha ufalme wa Mungu ndani ya wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, muda upo. Ngoja nikukumbushe, muda unao. Haujaamua tu kwa makusudi kutumia time ulionayo. Online unahitaji muda gani? Online unashinda huko. Tunashinda online, si ndio? Sasa online unahitaji muda gani wakati unashinda huko huko? You have all the time online, unashinda huko huko.
Umeshindwa nini kusema habari za Yesu? Umeshindwa nini? Juzi juzi nilikuwa kanisani nazungumza kitu cha aina hii. Nikaambia kuna bwana mmoja hivi anashona nguo. Ana ma celebrity unaowajua hapa TZ, anawashonea nguo. Tunasali naye. Kila posti anayoweka kwenye social media zake, kule mwishoni huwa anamalizia kwa kusema hivi, ni miujiza ya Bwana Yesu. Alafu sikiliza, ukifanya kitu mara moja huwa hakishtui. Consistency huwa inawapa watu kukuuliza hii ni nini. When you do it mara moja, mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya saba, kuna mtu atakutext, can we talk about this Jesus? Umekuwa unamwandika andika. And I don't have an excuse ya time, kwa sababu I have all the time in the world. Tunashinda huko mtandaoni, tunashinda na watu kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwenye basi la Shabibi wakati fulani, natoka Dodoma hapa naenda Dar es Salaam. Miaka kadhaa imepita huko nyuma kidogo. Nimekaa kwenye basi, amepita dada mmoja hivi yuko hapa pembeni yangu dirishani, mimi niko hapa. Moyoni nikasikia huyu dada anamhitaji Yesu. Ushaikutana na masista du? Binti fulani hivi. Unaelewa? Mnawafahamu? Piga kivesti nini, makwapa yote yako wazi pale. Alafu hata kidude chenye hakifiki hata huku kwenye sketi ilipoishia. Hapa katikati pako wazi. Alafu bonge la earphone anayumba muda wote pale amekaa. Nasikia ushasikia hard people, watu wagumu. Utaanzaje kumhubiria huyo? Nasikia ndani huyo anahitaji Yesu. Sasa ana earphone, huwezi kumwambia mtu, samahani dada, nilikuwa naomba utoe earphone kwa mamlaka ya jina la Bwana ili nikushuhudie. Hayo mambo kuna mahali huwa anayafanya, sio Destiny, si ndio? Sio hapa. Hapa hatufanyagi mambo hivyo. Tuna Yesu lakini tuna akili pia. The Bible says tunampenda Bwana kwa akili zetu pia. Nguvu, roho, nafsi zetu. Akili pia tunazo. Tushasalimiana huko mwanzo wakati tunapanda kwenye basi, tumefika maili moja Kibaha, akayatoa yale ma earphone. Nikasema wow, what a moment niliyokuwa naisubiria. Dada, da ndio nyumbani au Dodoma? Yaani kuna mwamba mpaka amekubali kabisa yani. Wow. Kasa, dada, ni Dodoma pale nimesoma chuo fulani hivi, ngoja hicho chuo ngoja nikitunzie heshima yake. Nimesoma chuo fulani hivi na nini na nini, lakini kuda ndio nyumbani. Oh, okay. So in 10 minutes alikuwa ashaniambia akiwa form 3 au form 4 alitoa mimba. Ila akaniwahi. Na najua hizo mnakutana nazo. Eti lakini nishaenda kwa father si padri kwenye kitubio, kwa hiyo nikatubu, kwa hiyo kwa kweli nashukuru liliisha. Sasa mimi nilitumwa, niliambiwa anahitaji nani? Yesu. Kwa hiyo mimi chochote ninachosikia narudi kule ndani. Tunatokaje hapa? Roho Mtakatifu ashanipiga pini huyu. Ashanipiga pini. Nikasikia ndani, muulize. Kwa hiyo sasa hivi unasikia utoshelevu ndani yako. Unasikia amani na furaha ndani ya Yesu. Nikawa nimegusa the right button. Alipiga kilio kwenye basi. Unajua kuna kule kulia kwa ustaarabu fulani hivi, alafu kuna kulia sasa. Sasa yule alilia mpaka ile akaniambia hivi, kila mwaka mara mbili au mara tatu lazima niende vituo vya watoto yatima. Nina compensate ambacho ningemfanyia mwanangu kama nisingemuua. Pale pale liliruka andiko. Okay, Roho Mtakatifu alinikumbusha andiko. Na ndio uzuri wa kusoma maandiko. Kwa sababu Roho Mtakatifu hakusomei maandiko. Sijaona palipoandikwa kwamba atakapokuja yule Roho Mtakatifu atawasomeeni maandiko. Kama kwenye Biblia yako ipo, Biblia inasema atawakumbusha na atawafundisha. You have to put your eyes on this book. Roho Mtakatifu akanikumbusha andiko linalosema hivi, I am paraphrasing. Kwa kuwa tumehesabiwa haki kwa njia ya imani, tuna amani na Mungu. And this is what I got. Huyu dada every time anapoenda kwa yatima, yuko anaenda kulipa Ili atoke na ka package ka amani kakumtembeza kwa miezi 3. Kakiisha anaenda tena analipa, akitoka anajisikia vizuri, amecompensate. Nikamwambia hivi, mimi nilimpokea Yesu kwa njia ya imani, nikahesabiwa haki bila kulipa chochote. Nikienda kutoa sadaka sitoi ili nipate amani, ninatoa kwa sababu tayari ninayo amani. So ni shukurani kwa Mungu kwa ambacho tayari amekwisha kufanya, na sio malipo ili nipewe amani. Kwa nini? Yesu alilipia, mimi sitalipia mara ya pili. He already paid for it. Nikamwambia hivi, una uwezo wa kumpokea huyu niliyempokea mimi, na huyu niliyempokea mimi alikwisha lipa, haulipi tena. Hautaacha kwenda kwa yatima, lakini you will go for a different reason. Utaenda kwa sababu you have the joy of the Lord in you, kwa kuwa tayari umehesabiwa mwenye haki. Alafu Mungu hakupi probation time kwamba nitakupa miezi 3 nikuangalie angalie kwanza kwamba hivi umemaanisha au la. No, the Bible says kwa moyo mtu huamini anapigwa haki hapo hapo. Mwana mpotevu amerudi tu akasema lete vazi hapo lililo bora, visha haki huyu mtoto. Nimeongoza sala ya toba ndani ya basi. So nilitumia muda mmoja kufanya mambo kadhaa. Ule ule muda nilikuwa nautumia kusafiri na kuhubiri umo umo. I don't know if time can allow me. Lakini nimeingia kwenye Air Tanzania wakati fulani. Natoka Mwanza naenda Dar es Salaam. Nimefika pale ninapotakiwa kukaa, namkuta mdada fulani hivi. Sasa yule alikuwa amejitahidi kuvaa kwa heshima na nini, ukimwangalia hivi. Ila kingine ambacho ungekiona kwake hela. Yaani ukimwangalia tu hivi unajua huyu dada ana hela. Au kama hana hela, kuna mtu ana hela amewekeza. Na uwekezaji umekubali. Naona anamalizia kuweka mzigo, nikachomeka wa kwangu, kilikuwa kibegi kidogo tu. Nikamwomba dada, sorry, naweza nikapita? Ah, kwenda wapi? Nikamwambia kukaa. Nilikuwa na tiketi yangu inaonyesha natakiwa nikae kwenye kadirisha, kale kadirisha kale kandege. Si ndio? Niwe naangalia angalia nje tukiwa tunatua Mbagala, ndio hapo Gongo la Mboto. Akaniambia, kaka, unajua kusoma tiketi? Yaani umeona tiketi yako ni ya dirishani, si ndio? Nikashtuka. Kwa hiyo ikawa kidogo pale sasa nikaona okay, tusitengeneze sini hapa. Nikamwambia dada, hizi ndege unajua nimeanza kupanda utu uzimani. Kwa kuna wakati naweza nikachanganya kusoma. There's no problem, unaweza tu kukaa, nitakaa hapa. Ah no, mimi kwa kweli hivi ndege ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo yani nikae hapa nikae dirishani sio issue sana. Kwa hiyo kama ulikuwa umetaka unaweza tu ukakaa. Sasa narudisha maneno na yeye ananirudishia, nikaona tusije tukaka vile tunarekodi kipande cha jua kali, si unaelewa eh? Kwa hiyo nikaenda kukaa kwenye kadirisha. Sasa tumetembea tunatoka Mwanza tunaenda Dar. Mimi kule katikati nasema huu ulikuwa mkutano wa Injili. Sasa hebu jiulize, mtu mlishagombania siti, unaanzaje kumhubiria? Na mlikuwa mwanzoni mnagombania siti. Eti sasa yani umtani kutoka mliyegombania naye siti mpaka kuwa potential mlokole nani, mtu wa kuhubiriwa. Kwa nikasema hapa si nishaharibu hapa. Lakini nikasema bana, Roho Mtakatifu wewe una namna tu. You have a way. Kwa sababu gani? Kuna kitu ndani lazima kitoke. Lazima tuambie watu. Kwa tumeendaenda tumefika mahali nikamwambia dada, naendelea ku apologize kwa tafulani kidogo niliyosababisha hapo. Najua kabisa tiketi yangu niko sahihi pale nilipo. Lakini nikamwambia naendelea ku apologize kwa tafulani kidogo niliyosababisha hapo. I'm very very sorry. Sipendagi sana kufanya vitu vya aina hiyo. Lakini pia nikamshukuru sana. Nikamwambia nakushukuru sana kwa kunipa hii heshima ya Kaa hapa, ilikuwa ni nafasi yako na nini hivyo. Amnaga mkate mgumu mbele ya chai yete. Utalainika tu. Ngoja nikwambie kilichofuata. Akaanza kuniomba msamaha. Akaniambia, by the way kaka, mimi kimsingi ndo nitakiwa ni apologize. Nimerudia kuangalia tiketi nikagundua sikuwa nilisoma vizuri. It is true kwamba wewe ndio ulipaswa ukae hapo. Nikamwambia it's not an issue. Sio issue kivile sana, si ndio? Unaandaa moyo wa mtu. Yaani si tuna roho wa Mungu lakini tuna akili pia, si ndio? Lazima uandae moyo wa mtu. Kwa tumeendaenda sasa, siku hiyo ilikuwa Jumapili. Nimetoka Mwanza nimepiga suti. Najua nikitua airport niko ndani ya gari nafikia ibadani. Kwa nikasema hapa ngoja tuanzie kwanza kukaribishana ibada hapa. Kwa sababu huyu huko kwingine naona kama pagumu kuanzia. Dada hivi na hivi na hivi na hivi, karibu Dar es Salaam hapo kanisani Mbezi Beach pale nini hivi. Ah, okay. Wewe ni mtumishi. Naona umevaa mpaka suti. Nikamwambia nimetoka nimejiandaa, kwa hiyo napitiliza naenda ibadani. Sasa hivi nikishuka tu napitiliza naenda ibadani. Ibada ni muhimu sana. Yaani Jumapili kupita sijaenda ibadani nasikia kidogo vibaya. Nimemvuruga. Sasa tumeenda tunayaongea hayo ndo karibu na mwisho kabisa. Ile ndege inaelekea kutua, akaanza kufunguka maisha yake. Akaniambia eti samahani kaka, nitaka nikuulize. Hivi kwa mfano mtu kama yani kuna mawazo yanakuwa yanakujia, yani kwa mfano hata ya kujiua hivi ni kitu kibaya eh? Ndio nikaelewa, that's why alikuwa anagombania city mwanzoni, kavurugwa. Ashavurugwa huyu. Sasa anamaliza kunieleza hivyo, ndege imetua imesimama kabisa pale. Tukaishia ku exchange number, kwa nikaanza kuwa nafanya counseling. Yuko nchi nyingine, sio Tanzania. Nilivyosema ana hela, yule dada ana hela. Chimba madini, ana maduka ya mavazi mji mkuu wa nchi hiyo, but contemplating suicide. And then alihitaji akutane na mtu ambaye anaelewa every person I meet somehow tu lazima tumzungumzie Yesu. Na akawa amepata mtu wa kumfanyia counseling from there forward. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Ukifikiria vizuri kabisa, ukifikiria vizuri kabisa, time unayo. Ila ukifikiria kawaida kawaida huna muda, umebanwa na shule. Lakini ukifikiria kwa kina kabisa vizuri kabisa, time unayo. Nisaidie mgeukie jirani yako mwambie ukifikiria vizuri, yani vizuri kabisa, yani vizuri, yani vizuri, yani. Mwambie muda mbona unao? Lakini ukifanya juu juu, nikiwa nasafiri nasoma either kama hivyo kushuhudia. So I was reading the book inaitwa The Magic of Thinking Big, one of the powerful books, The Magic of Thinking Big. Mwandishi anasema hivi, capacity is a state of mind. Hata kwenye mambo ya kawaida, issue ya kwamba nina muda au sina muda. Kuna watu wanakataa majukumu hata maofisini. Anayachukua majukumu mtu mwingine, unashangaa na likibali. Na wote mlikuwa busy, ila yeye anayaweza na mengine aliyoongezewa, kwa sababu state ya mind yake iko sawa. Anajua namna ya kuaccommodate vitu na kujiadjust na kupunguza ambavyo sio muhimu na kuprioritize na kuweka mambo muhimu mbele. Alafu anavifanya vyote. Unashangaa anawezaje? Anaweza kwa sababu state of mind iko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie tena nihubirie jirani yako, mwambie muda unao. Jiongeze kidogo tu. Ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho ndugu zangu. Moja ya kikwazo ambacho nimenoti kwenye mwili wa Kristo ni ile kukosa, mtu kukosa, I don't know how to put this in Swahili, kukosa ile true personal encounter na Mungu, kukutana na Bwana, mtu kukosa ule mguso wa kimungu unaoacha ushuhuda binafsi. Nimemwona Mungu, nimemwona Mungu, nimemwona Mungu. Kuna watu bado mnatembelea maombi, mnaombewa na wazazi.
Utasikia eti, yani anayenisimamisha ni mama yangu. Ambia tatizo huko cool. Mama anatakiwa kuombea ifike mahali usimike mguu mwenyewe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Lini utakutana na Yesu wa kwako wewe mwenyewe? You can come out boldly. Kasema nimekutana naye Yesu. Na hii inaweza ikatokea kwa namna nyingi. Mojawapo ndio hiyo kuokoka. Lakini nyingine kwenye muda wako binafsi na Mungu, kwenye ibada hizi ukiwa umemaanisha kabisa, unatoka na experience ambayo inakuacha kuna kitu ndani huaga hauwezi kunyamaza mpaka ukiseme. Mpaka ukiseme. Kwa nini? It is too big for you to keep quiet. Personal encounter na Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 19 na wa 20. Petro akiwa amesimama Petro yule yule aliyemkanaga Yesu, baada ya personal encounter na Mungu kupitia ujazo wa Roho Mtakatifu, alisimama mbele ya baraza lililomhukumu Yesu kifo, wakiwa wamepigwa vitisho. He boldly stood and said, ikiwa tuwatii ninyi zaidi au tumtii Mungu, amueni ninyi, lakini sisi hatutaacha kuyanena yale tuliyoyaona na tuliyoyasikia. Alichokuwa anakisema ni hiki hapa. Hamjui nilivyokutana naye. You cannot silence me. Kwa nilicho experience, there is no way hata unishikie kisu nitanyamaza. I have experienced God himself. Bwana asifiwe watu wa Mungu. I prayed and I believe. Dakika chache ambazo tunataka tuende tukamwombe Mungu. Somebody will encounter Jesus. Inawezekana umeshaokoka lakini you lack something ambacho mimi huwa kuna uwepo wa Mungu huwaga ni tangible, yani ni kama kitu unaweza ukakishika hivi. Kama umesikia mtu anakuambia I feel the presence here, ni kama ni kitu fulani hivi unakifeel mpaka kwenye mwili wako. Kuna mtu kwenye ibada hii, you can see Jesus. You can see a vision of Jesus mbele yako. Kuna mtu ulikuwa haujajazwa Roho Mtakatifu, kwenye ibada hii unaweza ukafurika Roho Mtakatifu in less than 10 minutes. Kuna mwingine personal encounter na Mungu ataipata kwa kutendewa muujiza ambao there is no way unaweza ukamconvince kwamba a human being can do this thing. Mungu anakufanyia kitu to the point there is no way unaweza ukanyamaza. There's no way. There's no way this guy amefungwa minyororo, anakata, anaishi makaburini. Yesu anashuka chomboni, anakutana naye, ameshika mawe, anataka kumpiga Yesu. Yesu anamfungua, wanamvisha nguo, sijui walizitoa wapi. Petro anajua, alikuwa yuko faster faster yule. He was not cool. Akapigwa na nguo. Yesu anataka kuondoka, anamwambia naomba niende na wewe. Yesu akamwambia usinifuate. Nenda huko kwenu huko, kawaambie yale ambayo Bwana amekufanyia. Ndugu zangu, niwaambieni kitu. Yule bwana hata angekuta kuna sheria ya usiwaambie watu habari za Yesu, angetafuta namna yoyote tu awaambie. Kwa nini? Alichokutana nacho hakiwezi kukaa ndani kikatulia. Somebody need to encounter Jesus. Shirarabasakalaposia. Personal encounter na Mungu. But I believe God. Aliyesema na Bwana akiwa pamoja nao atalithibitisha lile neno alilolinena kwa ishara nyingi zitakazoambatana nalo. Yuko hapa kuthibitisha haya yanayonenwa. Wakati wengine mnaendelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, mwambie Bwana, natamani kukutana nawe. Natamani kukutana nawe, natamani kukutana nawe.